Kidato cha kwanza likiendelea katika shule tofauti humo nchini, suala la miundo misingi limekuwa changamoto kubwa sana, huku walimu wakuu kadhaa bado wanatarajia kusajili idadi kubwa ya wanafunzi. Shule zingine zinaendelea kusherehekea matokeo mema katika mtihani wa kidato cha nne KCSE mwaka jana.
Tunaandaa madarasa, tunatarajia kwamba tutapata wanafunzi wengi na wale walioenda last year walikuwa darasa kwa darasa tatu. Tunatarajia kwamba labda huenda most likely tutakuwa na darasa saba ama nane. Kwa hivyo tunaandaa ile ghorofa mnaona pale chini, tunajaribu kuweka ukuta ili next week ikielekea mwisho darasa ziwe tayari karibu darasa nane. Changamoto litakuwa upande wa mabweni, kwa maana tulipofanya audit yetu ya vitanda tulipata mahali wanaweza lala wanafunzi vizuri 500 wakija. So hapo ndio naona kidogo tutaweza kuwa na changamoto, but tulifikiria kwamba ikiwa itakuwa hivyo tutalazimika kwenda kwa ile primary school ya girls. Najua kwamba dom iko na space, but tunatarajia kwamba next year, so najua tutakuwa na form ones, so hii problem tuta experience tu this time.
Lakini matokeo ya hapa imenifurahisha mpaka nimeleta mwanafunzi mwingine. Kwa hivyo ninashukuru sana principal wetu kwa mikakati ambazo anafanya, zimefanya hata sisi wazazi tunafurahia.
We had a total candidate of 185, of which two did not turn up. So those who sat the exam were 183, and all of them got their results. The results were so good because this is the year when we scored a mean score of the highest grade was an A minus. This school has had a history of that grade because it's the only school that has posted an A plain in 2014, and now a repeat has happened this year where we now have an A minus. In Cheptais sub-county, we are the only school with an A minus. A minus, we also have 17 who have qualified to go to the university direct. Then we have about 15 who got C planes.
We encourage them now to take an opportunity in these vocational training colleges, TVETs, and even these tertiary colleges. We are encouraging them that they will still go there, acquire the knowledge and skills in the specific areas, and they will be able to earn a living through that.
The top student this school was part of our program under Econ Center for Education called the Jiamini Academic Support Program. In total, we had four students here, and they all did us very proud.